Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa afya njema na kutujalia kukutana tena kwenye kikao hiki cha sita cha mkutano wa 15 wa Bunge lako tukufu kwa ajili ya kuhitimisha mjadala huu kuhusu hoja ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi zake na mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2019 mwaka 2020. Nitumie nafasi hii pia kutoa shukrani za dhati kwa makundi mbalimbali kama alivyotamkwa na mawaziri wote walionitangulia, nami sikusudii kurudia ila nitayapitia kwa makundi, lakini wote naamini kuwa natambua mchango wao mkubwa katika kuwezesha ofisi hii kutimiza wajibu wake. Pili, natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, kamati ya kudumu ya Bunge ya Masuala ya Ukimwi na kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa michango yao mizuri kwenye hoja ya Waziri Mkuu. Tatu, nashukuru sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wote wa Bunge kwa kusimamia kwa umahiri mkubwa mwenendo mzima wa majadiliano ya hoja ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi zake na mfuko wa Bunge pia kwa mwaka wa fedha 2019 2020. Nne, ninawashukuru waheshimiwa mawaziri waliochangia hoja pamoja na mawaziri, naibu waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa idara, mashirika, wakala na taasisi zote za serikali pamoja na watumishi wengine katika Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi kubwa walioifanya na ushirikiano walionipa katika kipindi chote cha mjadala wa bajeti hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pia niwashukuru sana pia waheshimiwa wabunge wenzangu kwa pongezi zenu kwa serikali na kwa michango yenu yenye dhamira ya dhati kabisa, michango yenye hoja za kuboresha mipango ya na kazi zilizokusudiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka wa fedha mwaka 2019 mwaka 2020, na mjadala huu umeendelea kuthibitisha uimara na umakini wa Bunge katika kutekeleza wajibu wake wa kikatiba na kuishauri na kuisimamia serikali kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa mjadala huu waheshimiwa wabunge 142 walichangia hoja Ofisi ya Waziri Mkuu. Kati ya hao waheshimiwa wabunge 98 walichangia kwa kuzungumza moja kwa moja hapa bungeni na waheshimiwa 44 walichangia kwa maandishi. Ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja ya Waziri Mkuu. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ufinyu wa muda naomba uridhie nisiwataje, aidha majina yao yote yaingizwe katika Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejibu hoja zilizowasilishwa na waheshimiwa wabunge kupitia waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Hali kadhalika hoja zilizosalia zitajibiwa kwa maandishi, lakini vile vile baadhi ya hoja zenu zitatolewa ufafanuzi wa kina na waheshimiwa mawaziri ambao watajipanga vizuri kuzitolea ufafanuzi wa kutosha wakati wa kuwasilisha bajeti zao za kisekta. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kuwa kuna masuala muhimu yameibuliwa wakati wa majadiliano haya. Kadhalika mtakubaliana nami kwamba mjadala ulikuwa wa kina na wa kiwango cha juu na umakini unaostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakiri kuwa michango ya waheshimiwa wabunge na hoja zao zilizoibuliwa zina uhusiano wa moja kwa moja na utendaji wa kazi za serikali. Aidha, masuala muhimu hususani usafiri wa anga, utalii, bandari, maji, makusanyo ya kodi na uwekezaji ndio ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa ni kitovu cha mjadala mzima wa michango ya waheshimiwa wabunge. Hata hivyo, kabla kuingia moja kwa moja katika kujibu hoja za waheshimiwa wabunge, naomba nitolee ufafanuzi baadhi ya masuala muhimu yaliyoibuliwa na waheshimiwa wabunge kwenye hoja hii ya Waziri Mkuu.
Moja ilikuwa swala la biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kujenga mazingira wezeshi na rahisi ya kufanya biashara na uwekezaji bila kuathiri ubora na viwango, sambamba na kufuata sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Hata hivyo, licha ya azma hiyo nzuri ya serikali, bado kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara na wawekezaji kama alivyoeleza waheshimiwa wabunge wakati wa kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kutoa ufafanuzi kwa yale masuala yaliyogusa vyombo vya udhibiti kama vile Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Mkemia Mkuu wa Serikali, mamlaka nyingine za udhibiti pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, OSHA, BRELA, Taasisi ya Mionzi na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikipokea malalamiko mengi kutoka kwa wafanyabiashara kuhusu mamlaka hizi na namna ya utendaji kazi wake. Miongoni mwa kero hizo ni mchakato wa muda mrefu wa kupata leseni za biashara, gharama za usajili wa bidhaa zinazotozwa na TFDA, swala la viwango vya TBS, madai ya kuwepo kwa unyanyasaji unaofanywa na TRA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi dhidi ya wafanyabiashara, umbali wa makao makuu wa maabara ya za taasisi za mionzi na eneo linalofanyia kazi kama vile bandari, viwanja vya ndege na kadhalika. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ikiwa ni hatua kuondoa kero hizo, katika nyakati tofauti viongozi wetu wa kitaifa wamekuwa wakichukua hatua za makusudi kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na wawekezaji. Mazungumzo haya yamekuwa yakijielekeza zaidi katika kupokea kero na kuzitafutia ufumbuzi wa kero hizo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameweza kukutana na wadau mbalimbali wa biashara na uwekezaji zikiwemo taasisi za serikali, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wachimbaji wa madini na wakulima katika nyakati tofauti. Aidha, nami nimekutana na wawakilishi wa wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wa kati tarehe 28 Februari mwaka huu wa 2019 jijini Dar es Salaam. Kadhalika tarehe 6 Machi mwaka 2019 nilitembelea Shirika la Viwango vya Taifa Tanzania na Mamlaka ya Chakula, Dawa na Dawa na kufanya mazungumzo na viongozi na watendaji wa taasisi hizo akiwemo Mkemia Mkuu wa Serikali. Na baadaye tarehe 16 mwezi Machi 2019 tulikutana tena kwa pamoja na TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mazungumzo hayo nilielekeza viongozi na watendaji wa mamlaka hizo za udhibiti kutekeleza majukumu yao kwa uaminifu, uadilifu na weledi wa hali ya juu, huku wakijiepusha na vitendo vya rushwa, kuhamisha mafaili ya ofisi za wafanyabiashara na kukusanya kompyuta na kuondoka nazo. Badala yake watumie nafasi hiyo kuwaelimisha wafanyabiashara ili kuwafahamisha nini kinabadilika, nini kinatakiwa, na hasa katika kufuata taratibu, kanuni na sheria na miongozo mbalimbali inayohusu biashara na uwekezaji, na kuondoa urasimu na mianya ya rushwa katika kutekeleza majukumu ya taasisi hizo kwa kuimarisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto nyingine ambayo imeonekana kuwa kikwazo cha biashara na uwekezaji ni mwingiliano wa majukumu ya taasisi hizo. Kwa mfano, uwepo wa majukumu yenye kufanana kwa TFDA na TBS na Mkemia Mkuu, Bodi ya Maziwa, Bodi ya Nyama, Baraza la Mifugo, EWURA, SUMATRA na TANROADS ni kikwazo kikubwa katika kurahisisha mazingira ya kufanya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari nimeshatoa maelekezo na yameanza kufanyiwa kazi kwa waheshimiwa mawaziri wa sekta hizo zote na chini ya waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu, kwamba wakae pamoja kupitia sheria na mgawanyo wa majukumu yao kwenye taasisi zao za udhibiti ili kuondoa mkanganyiko uliopo sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mamlaka mapato na taasisi zake, na waelekeza tena mawaziri husika kuhakikisha kuwa wakuu wa taasisi hizo wanaendelea kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kuzingatia sheria bila kuwabugudhi wafanyabiashara na wawekezaji hapa nchini. Na kwa upande wa wawekezaji nao pia natoa rai wahakikishe kuwa wanazingatia sheria, kanuni ili pande zote ziweze kunufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuzisisitiza mamlaka hizi za udhibiti kupanua wigo wa shughuli zao hususani maeneo ya mipakani, kuimarisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki ili kuondoa urasimu, kukabiliana na mianya ya rushwa na hasa katika utoaji huduma zake. Liko jambo limezungumzwa upande wa uhamiaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimeeleza kwenye hotuba yangu, serikali pia imeendelea kuboresha taratibu za idara ya uhamiaji kwa kutekeleza awamu ya pili ya mradi wa uhamiaji wa mtandao. Mradi huo wenye kuhusisha utoaji wa visa na vibali vya ukaazi vya kielektroniki utarahisisha zaidi shughuli za utalii, biashara na uwekezaji hapa nchini kwa kuondoa urasimu, hususani muda mrefu unaotumika kufanya maombi hayo ili kupata vibali hivyo kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hatua thabiti za kuvutia uwekezaji zinazochukuliwa na serikali, haikunishangaza kwa Tanzania kuibuka kinara katika kuvutia uwekezaji miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki, ambapo tulivutia mitaji yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.18. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2018 ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya biashara na maendeleo. Tunaendelea kuvutia mitaji zaidi ya uwekezaji na tunaamini tutafikia malengo tunayokusudia. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuwavutia wawekezaji kujenga viwanda nchini, hususani vyenye kutumia nguvu kazi kubwa na malighafi zinazozalishwa hapa nchini kwa lengo la kutengeneza ajira, kuongeza tija kwenye uzalishaji wa bidhaa na huduma na kuipatia serikali fedha nyingi za kigeni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie sekta ya utalii. Baadhi ya waheshimiwa wabunge, pamoja na kuipongeza serikali kwa hatua za kuboresha sekta ya utalii, hususani ununuzi wa ndege mpya, pia wametoa mapendekezo ya ndege hizo kufanya safari katika nchi za ukanda wa maziwa makuu na maeneo ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii kuwafahamisha waheshimiwa wabunge wenzangu kuwa katika mwaka wa fedha 2019/2020 serikali itaendelea kuipa kipaumbele sekta ya utalii. Uboreshaji wa usafiri wa anga unakwenda sambamba na utangazaji na utajiri mkubwa kwa vivutio vya utalii tulivyo navyo kama vile uoto wa asili, wanyama, fukwe, malikale, tamaduni za makabila yetu yasiyopungua 120 na vinginevyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutoa msukumo kufungua kanda za kusini katika maendeleo ya utalii kwa kuviendeleza vivutio vya utalii vilivyopo kwenye ukanda huo ili vichangie kukamilisha ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi. Aidha, serikali inaendelea na mkakati wa kuunganisha na kuufungua ukanda wa ziwa kwa kuendeleza mapori ya akiba maarufu kama BBK, yaani Biharamulo, Burigi na Kimisi, pamoja na Ibanda na Rumanyika kuwa hifadhi za taifa. Mpaka sasa takriban shilingi bilioni 4 zimeshatumika kuimarisha ulinzi, kuainisha mipaka, kujenga miundombinu ya utalii, kuweka mifumo ya kielektroniki ya utawala na ya kukusanya mapato pamoja na kuendeleza vivutio vya utalii vinavyopatikana kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande mwingine, kuimarika kwa usafiri wa anga nako kumeendelea kuchangia vyema ukuaji wa sekta ya utalii nchini. Mathalani, baada ya kuwasili kwa ndege zetu kubwa tatu zinazojumuisha Boeing 787 Dreamliner na nyingine mbili aina Airbus A200 to 300, shirika la ndege la Tanzania sasa limeanza safari za kwenda nchi jirani za Zambia na Zimbabwe. Hali kadhalika, muda si mrefu shirika hilo litaanza safari za masafa ya mbali zitakazohusisha nchi za China, India na Thailand. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kuipongeza Bodi ya Utalii nchini ambayo mwezi Novemba 2018 iliingia makubaliano na kampuni ya Touch Road International Holding Group kwa ajili ya kutekeleza mradi huo uitwayo Tour Africa The New Horizon. Mradi huo utasaidia kuongeza idadi ya watalii kutoka China, ambapo kwa kuanzia tunatarajia kupokea watalii 10,000 kwa mwaka 2019. Aidha, mwezi Mei mwaka huu Tanzania inategemea kupokea watalii wasiopungua 300 kutoka nchini humo, na tayari tushapokea watalii 336 kutoka nchi mbalimbali walioingia wiki iliyopita kwa njia ya meli. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ya Touch Road inayo nia pia ya kufanya uwekezaji mpya kwenye ujenzi wa hoteli, maeneo ya viwanda na kanda maalum ya uchumi wa makazi Napenda kutoa wito kwa mamlaka na wadau mbalimbali wanaojihusisha na sekta hii muhimu ya utalii kuliangalia vema swala la viwango vya gharama za malazi kwenye mahoteli ya kitalii pamoja na tozo mbalimbali za kuingia kwenye maeneo yenye vivutio vya utalii. Kumekuwepo na malalamiko kuwa gharama zetu kwenye maeneo hayo ziko juu na kwa hiyo zinasababisha utalii wa ndani kupungua kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kusisitiza pia kwa waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla kuenzi utalii wa ndani. Aidha, mamlaka ya utalii zote zitoe vivutio mbalimbali kwa watalii wa ndani ili nao wapate fursa kujionea utajiri wa mali asili tulizo nazo, hasa uoto wa asili, wanyama, fukwe, malikale na kadhalika. Sekta ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wenzangu wamezungumzia upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali nchini sambamba na kuipongeza serikali, lakini waheshimiwa wabunge pia walikosoa utekelezaji na ubora wa baadhi ya miradi ya maji, lakini vile vile wameonesha kutoridhishwa sana kwa baadhi ya maeneo kwa sababu hayajafikiwa na miradi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na usambazaji wa maji licha ya changamoto hizi. Hata hivyo, serikali inachukua hatua stahiki kuhakikisha kuwa miradi yote ya maji inayotekelezwa inatoa matokeo yanayokusudiwa. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Rais aliunda tume maalum ili kupitia kufanya tathmini na kutoa mapendekezo juu ya hatua za haraka zinazostahili kuchukuliwa. Na hatua hizo zitalenga hasa kuhakikisha kuwa thamani ya fedha ya miradi hiyo inayosambazwa mikoani kote na wilayani inapatikana na kuleta tija kwenye maeneo miradi hiyo inakotekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa tumehakiki madai ya wakandarasi waliotekeleza miradi hiyo na kulipa shilingi bilioni 138. Aidha, hivi karibuni tutapata fedha nyingine kiasi cha shilingi bilioni 44 na ielekeza wizara sasa husika ihakikishe kuwa wakandarasi na watendaji wa serikali kufuatilia ufanisi wao kuwa unakuwa wa kiwango cha kuridhisha wakati wote. Waheshimiwa wabunge, endeleeni kutoa ushauri kwenye sekta ya maji, kwa sababu malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunafikia mpaka ngazi za vijiji ili wananchi wote waweze kunufaika kwa kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie maji na usafi wa mazingira. Changamoto nyingine katika eneo la maji ni uharibifu wa mazingira ambao umeshika kasi kubwa. Ni kwa lazima hatua ya haraka zichukuliwe ili kuepusha nchi yetu na majanga na janga hili. Katika kuhakikisha kuwa tunaondokana na janga hili, Bunge lilipitisha sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019 yenye lengo la kuimarisha mfumo wa utoaji huduma za maji na usafi wa mazingira nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mambo mengine, sheria hiyo itaongeza uwajibikaji katika utoaji wa huduma ya maji, utaimarisha ujenzi, usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji. Kufuatia kuundwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA na kuleta uendelevu kwa miradi ya maji vijijini, na waagiza viongozi wote kuanzia ngazi ya vijiji kuchukua hatua za makusudi katika kusimamia utunzaji wa vyanzo vya maji na kudhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira. Aidha, ni viongozi na watendaji watakaobainika kutosimamia ipasavyo sheria husika, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Na waomba sana waheshimiwa wabunge tuunge mkono jitihada hizi za serikali ili kuweza kudhibiti uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kwamba mnamo tarehe 5 Mei mwaka 2016 serikali ilitoa kauli ndani ya bunge lako tukufu kuhusu dhamira ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini. Kuanzia wakati huo hadi sasa, serikali imekuwa ikifanya maandalizi ya kutimiza dhamira hiyo. Hivi karibuni nimemwagiza waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais anayesimamia masuala ya mazingira, ikiwemo kuzungumza na wadau mbalimbali, ikiwemo wenye viwanda vya kutengeneza mifuko ya plastiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili linatekelezwa kwa haraka. Matumizi ya plastiki nchini yameendelea kuleta madhara makubwa, ikiwemo vifo vya mifugo kwa kula plastiki, kuziba kwa mifereji mingi nchini, uchafuzi wa mazingira na kushindikana kwa kuozesha taka kwenye vituo vya kukusanya taka. Mheshimiwa Naibu Spika, Kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2019 itakuwa ni marufuku kutengeneza, kuingiza, kuuza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa za aina yeyote. Na washindwe. Naomba nirudie tena. Kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2019 itakuwa ni marufuku kutengeneza, kuingiza, kuuza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa za aina yoyote. Aidha, ifikapo tarehe 31 mwezi Mei mwaka huu 2019 itakuwa ni mwisho wa kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa mbalimbali. Na kuanzia sasa tunatoa fursa ya viwanda kubadilisha teknolojia yao, wauzaji kuondoa mizigo yao au kumaliza kuiuza yote na kadhalika. Ofisi ya Waziri wa Nchi, Makamu wa Rais itajiandaa kutumia kanuni chini ya sheria ya mazingira ili kulifanya katazo hili kuwa na nguvu ya kisheria. Tunachukua hatua hii ili kulinda afya ya jamii, wanyama, mazingira na miundombinu dhidi ya athari kubwa zinazotokana na taka za plastiki. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuchukua hatua hizi tumetambua kwamba kuna baadhi ya bidhaa lazima zifungwe kwenye vifungashio vya plastiki. Vifungashio kwa bidhaa hizo havitapigwa marufuku kwa sasa. Kwa misingi huo, katika hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais yatatolewa maelekezo ya kina kuhusu katazo la vifungashio vya aina hii, hasa katika maeneo ya uzalishaji wa viwanda, sekta ya afya na kilimo. Ni matumaini yetu kuwa utaratibu huu pamoja na kutunza mazingira utatoa fursa kutengeneza ajira nyingi hususani za watu wa nchi wa chini kupitia utengenezaji wa mifuko mbadala ya plastiki pamoja na kutumia kikamilifu fursa viwanda vya karatasi vilivyopo nchini ikiwemo kiwanda cha Mgololo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuzungumzia makusanyo ya kodi na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Waheshimiwa wabunge wameainisha maeneo kadhaa ambayo yanalenga kuboresha utendaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Maeneo hayo ni pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania kuongeza wigo wa kulipa kodi na maeneo haya kuweka viwango himilivu ili kuchochea walipa kodi wengine wengi zaidi kulipa kwa hiari na kujenga mazingira rafiki kwa walipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepokea ushauri huo na utafanyia kazi ili kuondoa kero kwa walipa kodi nchini. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya mabadiliko makubwa na kutoa maelekezo mahususi. Hivyo nawaelekeza watendaji wote kuzingatia maelekezo wanayopewa na kuacha tabia ya kutoa visingizio vinavyokwamisha utekelezaji mzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuwa nimetoa maelezo haya ya msingi, sasa nijielekeze kwenye baadhi ya hoja ambazo zimetolewa. Ziko hoja ambazo tayari zimeelezwa na waheshimiwa mawaziri na waziri wa nchi alipokuja hapa mbele. Mimi nitapitia kwa haraka kwenye maeneo yale ya kimkakati. Kwa mujibu wa kanuni ya 99 kipengele kidogo cha 13 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba nitumie nafasi hii kujibu na kufafanua baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge kama ifuatavyo. Hoja ya kwanza ni ofisi ya Waziri Mkuu ihakikisha kwamba vipaumbele vyake vinalenga kuboresha na kuimarisha mazingira wezeshi ya uwekezaji kwa lengo la kuvutia wawekezaji wa hapa ndani na nje ya nchi, hatua ambayo itatengeneza ajira kwa wananchi wengi na kuongeza fursa za biashara na mapato kwa wananchi wa taifa kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepokea ushauri wa kamati. Aidha, moja ya vipaumbele vya mpango wa pili wa maendeleo ya miaka 5 ni kuimarisha mazingira ya biashara ya uwekezaji ili kuwezesha uanzishaji na ukuaji wa biashara hapa nchini. Katika kutekeleza hilo, serikali itaendelea kuweka kipaumbele kwenye kuimarisha miundombinu wezeshi kama vile usafiri kwenye maeneo ya ujenzi wa reli, barabara, viwanja vya ndege, bandari, Lakini pia huduma za umeme na maji ili kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara na uwekezaji kwa wawekezaji kwa ujumla. Aidha, serikali itaimarisha upatikanaji wa ardhi, kuendeleza maeneo maalum ya uwekezaji special economic zones, na kutekeleza programu za kuboresha mazingira ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa mazingira ya biashara nchini, yaani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment. Lakini vile vile serikali itaendelea kuimarisha ushirikiano na majadiliano na sekta binafsi kupitia Baraza la Biashara la Taifa pamoja na mikutano ya wadau wa sekta mbalimbali kwa ngazi za kitaifa, mikoa na wilaya, ambapo changamoto zinazobainishwa kwenye vikao hivyo ziweze kupatiwa ufumbuzi. Kulikuwa na hoja ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ya serikali ilete bungeni haraka iwezekanavyo marekebisho ya sheria ya uchaguzi ya mwaka 1985 na marekebisho yake, ambapo pamoja mambo mengine itawezesha moja, kuunda tume huru ya uchaguzi Tanzania Independent Electoral Commission, na yale yote ambayo pia yanaingia kwenye eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni idara huru inayojitegemea na inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Tume hiyo inatekeleza majukumu yake kwa uhuru bila kuingiliwa na mtu au chombo chochote kwa mujibu wa ibara ya 74 kipengele kidogo cha 7 na ibara ya 74 kipengele kidogo cha 11 ya Katiba. Aidha, ni vema ikafahamika kuwa uteuzi wa wajumbe wa tume hufanywa kwa kuzingatia matakwa ya katiba. Hivyo, njia inayotumika kuwateua wajumbe au mkurugenzi wa uchaguzi haiathiri uhuru wa tume. Iko hoja ambayo pia imezungumzwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alipokuja hapa, uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba usimamiwe na Ofisi ya Rais TAMISEMI na badala yake usisimamiwe uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe na Ofisi ya Rais TAMISEMI na badala yake usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Serikali ishughulikie jambo hili mapema ili kuepuka usumbufu unaweza kutokea. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa imani kubwa mnayoonyesha kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni huru juu ya utekelezaji wa majukumu yake na kuona umuhimu wa kuiongezea jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Hata hivyo, majukumu ya tume yameainishwa katika ibara ya 74 kipengele kidogo cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa si miongoni mwa majukumu ya tume kwa mujibu wa katiba. Kulikuwa na hoja ya nne ambayo pia imezungumzwa kwa upana wake juu ya sheria ya vyama vya siasa ambayo imeharamisha shughuli za kisiasa nchini na kuzifanya kuwa kosa la jinai, na hii inadhihirika kutokana na sheria hii kuwa na vifungu vingi vinavyotoa adhabu ya jamii, kifungo au vyote kwa pamoja kwa wanasiasa, ili msajili na serikali na vyombo vyake, hakuna kifungu hata kimoja ambacho kinawagusa kama wakikiuka utekelezwaji wa sheria namna hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeruhusu uwepo wa vyama vingi vya siasa hapa nchini. Hivyo hakuna sheria ya nchi inayoweza kufanya siasa kuwa kosa la jinai. Adhabu zilizopo katika sheria ya vyama vya siasa vinaendana na aina ya kosa zinazotolewa kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na Bunge. Aidha, kifungu cha 20 kwa kifungu kidogo cha pili cha sheria ya vyama vya siasa kinamruhusu mtu yoyote ambaye anadhani msajili wa vyama vya siasa amekiuka sheria ya vyama vya siasa kwenda mahakamani kupata haki yake. Serikali inavitaka vyama vya siasa na taasisi mbalimbali kuzingatia sheria pale zinapotekeleza majukumu yake. Hoja ya tano ilikuwa ni kilimo cha zao la pamba nchini, kwamba bado hatujatumia zao la pamba vizuri katika kuongeza pato la taifa na kuinua maisha ya Tanzania. Serikali ijizatiti kusimamia uwekezaji kwenye kilimo cha zao la pamba kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa mkakati wa viwanda vya nguo hapa nchini ili kufikia malengo na kuwa na taifa lenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepokea ushauri wa waheshimiwa wabunge. Sekta ya pamba na mnyororo wake wote wa thamani ni sekta ya kipaumbele ambayo pamoja na kuhakikishia soko la wakulima na kuongeza kipato chao, Uwekezaji katika viwanda vya nguo unatengeneza ajira nyingi kwa vijana, hivyo kuinua kipato chao na kuboresha maisha ya watu walio wengi. Kwa kutumia mkakati wa kuzalisha nguo na mavazi mbalimbali, cotton to clothing, serikali itaendelea kuhamasisha uwekezaji wa viwanda kwa kutumia teknolojia za kisasa na kutengeneza nguo kuanzia kuchakata pamba hadi nguo, kwa kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafanyika nchini na msisitizo uwe ni utengenezaji wa nyuzi. Hoja ya sita, serikali itumie fursa uwepo wa mifugo mingi nchini kwa kuwekeza katika viwanda vya kuchakata nyama ili rasilimali ya mifugo iweze kunufaisha taifa badala ya nchi jirani kunufaika na mazao ya mifugo inayotoka hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na jitihada za kuvutia uwekezaji katika mazao ya mifugo kwa ushirikiano na wawekezaji binafsi wa ndani na nje kwa ranchi za taifa. Mfano ni uendelezaji wa ranchi ya taifa ya Ruvu ambapo serikali imeingia makubaliano ya awali ya kujenga machinjio makubwa ya kisasa, unenepeshaji wa mifugo na ufungashaji wa nyama. Aidha, kupitia sheria ya fedha mwaka 2018, serikali imeweka vivutio vya kikodi kwa kupunguza kodi ya makampuni kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 20 kwa viwanda na bidhaa za ngozi, pamoja na kuondolewa kwa kodi ya ongezeko la thamani kwa mitambo na vifaa vya viwanda hivyo. Hoja ya saba, serikali iangalie namna ya kuondokana na urasimu katika kuwezesha jitihada za uwekezaji hasa kwa wageni wanaokuja na mitaji yao kuja kuwekeza hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuondokana na urasimu, sheria ya uwekezaji ya mwaka 1977 iliunda kituo cha uwekezaji hapa Tanzania kiitwacho TIC, ambapo huduma mbalimbali ikiwemo usajili, utoaji wa vibali mbalimbali na leseni na usajili na kwa ajili ya uwekezaji unafanyika katika eneo moja, One Stop Facilitation Center, ambapo taasisi zilizokuwepo awali ni pamoja na TRA, Ardhi, BRELA, Uhamiaji na Kazi ndizo pekee zilikuwa zinapatikana kwenye kituo hicho. Kwa sasa serikali imeongeza taasisi nyingine ikiwemo OSHA, NEMC, TFDA, TBS, TANESCO na NIDA. Hivyo vyote vinafanya jumla ya taasisi 11 hutoa huduma katika eneo moja pale kwenye kituo chetu cha uwekezaji. Aidha, serikali imeendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa njia ya mtandao ili kupunguza muda na gharama katika kupata huduma kwa wawekezaji wetu hapa nchini. Lakini vile vile serikali imeunda kamati ya taifa inayojumuisha wakuu wote wa taasisi zinazotoa huduma kwa wawekezaji kwa lengo la kujadili maeneo ya kuboresha na urahisishaji wa upatikanaji wa vibali vya leseni na leseni. Serikali imeongeza huduma za uwekezaji kwa kuanzisha ofisi za TIC katika kanda zote hapa nchini. Hoja ya nane ilikuwa serikali ifanye tathmini na kuangalia vikwazo vinavyokwamisha harakati za uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kutunga sheria mpya, kurekebisha baadhi ya sheria ili kuendana na mahitaji ya blueprint. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi mwaka 2017 ilifanya tathmini ya kina na kuandaa blueprint ambayo imebainisha masuala yote muhimu yanayokwamisha uwekezaji na kuainisha maeneo yote muhimu yanayohitaji kurekebishwa, ikiwemo sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uwekezaji hapa nchini na kwa kila taasisi. Sambamba na hatua hiyo, huduma zimeainishwa kwa kuanzisha mifumo ya kielektroniki ambapo wawekezaji sasa wataweza kufanya maombi ya vibali mbalimbali wakiwa popote bila kulazimika kufika kituoni kwetu. Mifumo hii itaondoa urasimu na kuhakikisha utoaji wa vyeti vya uwekezaji, leseni na vibali mbalimbali, na hatua hizi zitapunguza gharama na muda wa mwekezaji kufuatilia vibali na leseni kupitia katika kila taasisi na badala yake anavipata kwenye eneo moja. Aidha, kituo cha uwekezaji Tanzania hivi sasa kina ofisi 7 za kanda: Mwanza, Dodoma, Moshi, Kigoma, Mtwara, Mbeya na Dar es Salaam. Lengo ni kuendelea kusogeza huduma karibu kwa wawekezaji. Hoja ya 9 ni juu ya hali ya chakula kwa wananchi na wakulima wa Musoma kwamba sio mzuri kutokana na mvua kutonyesha za kutosha, na serikali ijiandae kuwapelekea chakula na msaada wa njaa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha upungufu wa mvua katika maeneo mbalimbali nchini. Hali hii ilitabiriwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa kipindi kilichoanza mwezi Novemba 2018 hadi Juni mpaka mwaka 2019. Kufuatia utabiri huo, mamlaka za mikoa na wilaya husika zimeelekezwa kuchukua hatua za tahadhari ikiwemo utunzaji wa chakula, upandaji wa mazao ya muda mfupi na yanayostahimili ukame. Hivyo nitoe wito kwa maeneo yanayopata mvua kwa sasa, ni vyema kutumia vizuri mvua hizo zinazopatikana kwa kulima mazao yasiyohitaji kiasi kikubwa cha mvua ili kuyawezesha mazao hayo kuweza kuiva na hatimaye kujihakikishia kuwa tunakuwa na idadi kiwango kizuri cha chakula hapa nchini. Baada ya kuwa nimetoa hoja hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuhitimisha hoja yangu kwa kueleza kuwa nimesikiliza na kufuatilia kwa umakini sana mjadala kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu. Napenda niwahakikishie waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kuwa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 inatekelezeka vema chini ya jemedari rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwelekeo wetu ni mzuri. Swala la msingi lililopo mbele yetu ni kuongeza umakini na kasi kwa malengo yote tuliyojiwekea, ambayo dhamira ni kuwaletea maendeleo wananchi wote kwa taifa na kwa ujumla, yaweze kufikiwa na yaweze kuwafikia wananchi wote popote walipo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 7 Aprili mwaka huu 2019 tuliadhimisha miaka 47 ya kumbukumbu ya kifo cha hayati Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, na tarehe 12 mwezi huu kwa maana ya keshokutwa tutaadhimisha miaka 35 ya kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu ndugu hayati Edward Moringe Sokoine. Watanzania tutaendelea kuwakumbuka viongozi hao kwa mchango wao mkubwa katika kuleta mabadiliko chanya hapa nchini, kutetea wanyonge na kudumisha misingi ya amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na misingi imara iliyoachwa na viongozi tunaendelea kuwakumbuka, Tanzania imeendelea kung'ara duniani katika eneo la amani na usalama. Kwa mfano, ripoti ya The Global Peace Index 2018 inaonyesha kuwa Tanzania imeendelea kuwa kinara wa amani kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na pia tunayapiku pia hata mataifa makubwa ambayo pia yenyewe yanasimamia amani kwa nchi changa. Mheshimiwa Naibu Spika, amani tulionayo ni hazina kubwa tulioachiwa na viongozi wetu hawa. Wito wangu ni kuwa tuienzi na kuilinda amani ya nchi yetu, ikiwa ni sehemu ya kuenzi jitihada za waasisi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nawakumbusha waheshimiwa mawaziri, viongozi wateule wa serikali na watendaji wote kwa kuwa wananchi wamejenga imani nasi baada ya rais kutupa majukumu ya kumsaidia. Hivyo kila mmoja wetu hana budi kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Tufanye kazi kwa bidii, tuache mazoea ya kiurasimu, tuchape kazi kwa maslahi ya taifa na kwa maslahi ya wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa namalizia kufafanua hoja zangu, napenda kuwakumbusha tena waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kuwa zimebaki siku 5 tu kufikia tarehe 14 Aprili mwaka 2019, siku ambayo taifa letu litaweka historia kupitia timu yetu ya vijana Serengeti Boys itakayozindua mashindano ya mpira wa miguu maarufu AFCON Under 17 dhidi ya timu ya Nigeria ikitafuta tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia. Uzinduzi wa michezo hiyo utakaofanyika uwanja wa Taifa tarehe 14 Aprili siku ya Jumapili ni muhimu kwetu waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwenda uwanja wa Taifa kushuhudia na kuwashangilia vijana wetu ili waweze kushinda vizuri. Timu yetu imeandaliwa vizuri, tunahitaji kushinda michezo miwili tu ili tuweze kucheza kombe la dunia. Sasa ni zamu yetu. Mungu ibariki Serengeti Boys, Mungu ibariki Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme haya mawili yafuatayo. Wakristo duniani kote wanaendelea na kipindi cha toba ambacho ni muhimu katika imani kuelekea siku ya sikukuu ya Pasaka. Niwasihi kuwa maisha mnayoishi katika kipindi hiki yalingane na maisha yetu ya kila siku. Kadhalika, kuelekea kumalizika kwa kipindi hicho, niwatakia Watanzania wote Heri na baraka ya Pasaka. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani nao unatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka huu 2019. Napenda kutumia fursa hii pia kuwatakia Waislamu wote nchini mfungo mwema na wenye mafanikio, ili kila atakayefanya ibada hiyo aifanye kikamilifu na kama inavyoagizwa katika Qur'an tukufu, ili tuweze kufuata misingi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naomba bunge lako tukufu liridhie na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi zilizo chini yake na mfuko wa Bunge kama nilivyowasilisha katika hoja yangu ya tarehe 4 mwezi huu wa Aprili 2014. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.